Mbalimbali yakiwepo TB na silicosis, na ili pia kujua changamoto zaidi na kuwasalimia, kuwapa pole na kujifunza kutoka kwenu ni nini ambacho tunaweza mkatushauri kujaribu kupunguza kama sio kupotea kabisa, mpaka kufikia kuwa na silicosis au TB. Ni nini cha kuepukana nacho na hasa sehemu hatarishi za migodini. Basi tukaamua kuja kujifunza na kusalimia wenzetu ambao wamepata matatizo hayo. Kwa hiyo ndio tunashukuru sana.
Nataka tuongee nao kidogo. Okay. Kwa Nyundo. Sawa.
Yeremia.
Yeremia.
Ndio.
Yeremia nani?
Simon.
Unachimba kwa nani?
Kwa Salimu Bawaziri.
Salimu. Yule Mwarabu.
Kama 7.
Uko hapo hospitalini?
Ah.
Ah, unaumwa unarudi.
Eh.
Lakini toka umeanza kuumwa ni miaka 7.
Mm. Yaani hapo niko nafanyia kazi hapo. Mimi nilijua labda unaniuliza kuhusu kazi.
Ah. Pale umefanya kazi miaka 7.
Ah. Mm. Mimi nilijua labda unaniuliza
Kabla ya kwa Salimu ulikuwa unafanya kwa nani?
kwa Bashiri.
Ah, kwa Bashiri. Ah, huyu achimbi
6 kabisa ni 9.
Ni tisa. Lakini wanakuja kukuona.
Huu mchimbo niliochimba mimi ni enzi ya kina Simango. Sawa. Kwa hiyo iliposimama porini 2006 ndio utaratibu kaanza hivyo. Sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa.
Kuna ile pale.
Eh? Nani?
Sabuni iko.
Alipotea.
Eh, wanyosha.
Mmoja mmoja wanawasalimia na kuna maswali watawauliza, tunaomba muwe na ushirikiano kwa wao, sawa eh? Haya.
Sijakuelewa, samahani.
Wa
Kama wa aina gani? Kuna alema tu na nini na nini Ah, sawa.
Malema.